MUARABU mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Pengine tuanze hapa, watu wengi sana wamekuwa wanajaji juu ya ishu ya refa ambao walichezea mchezo wenu dhidi ya watani wenu ambao mlipoteza kwa bao 1-0. Sasa hivi haonekani na hamna maamuzi yote ambayo yaliyotolewa kiupande wako wewe. Mpaka sasa hivi haonekani, na wanasema kuna kamati ya maamuzi itakaa chini kudiscuss kile kitu ambacho alichokifanya mpaka sasa hivi toka mwezi wa 10 mpaka leo hii 2025 na utafuta mwezi wa pili.
Kayoko lazima asionekane. Kayoko ana laana za watu wa Simba. Watu wamesononeka. Sisi tungekuwa tunaongoza ligi kwa pointi 4 sasa hivi kama sio Kayoko. Aliharibu sana ile mechi. Sisi tulifungwa 5-1 na Yanga, lakini hatukumlalamikia Arajiga. Timu total ilikuwa mbovu, ilikuwa inacheza kwa kiwango kibaya. Lakini sio mechi ile. Mechi ile sisi tumelazimishwa kufunga. Yaani tumelazimishwa kufungwa kabisa yani. Kwa hiyo kutoonekana sisi ndio furaha yetu, asionekane kabisa ikiwezekana.
Pengine sasa Kayoko asipoonekana, lakini watu wanasubiria ile comeback delivery ya NBC, manake kimya mpaka sasa hivi, kamati ya maamuzi kimya mpaka inaumiza sana watu kichwa ile.
Sisi kwa upande wetu sisi hatuangalii sana, ili mradi mechi zinachezeshwa na marefa wapo, maisha yataendelea tu, lakini kuwepo kwake sisi furaha yetu, kwa sababu ametuumiza na akiendelea atatuumiza. Hivi anavyokaa benchi hivi kidogo apate discipline, hata akachezeshe championship huko au Ndondo Cup apate kidogo uzoefu. Uwezo ukacheza una maelekezo mfukoni, uwezo ukacheza Tigo Pesa, Airtel Money zinafanya kazi. Anaturudisha nyuma. Afadhali Arajiga kidogo kapiga hatua. Tumemwona hata juzi kwenye mechi za shirikisho za CAF anachezesha. Inatakiwa tufike kule. Yaani inatakiwa tufike sehemu ambayo refa anachezesha kwa kusimamia sheria 17 za mpira, sio kwa maelekezo kutoka sehemu fulani. Ile mechi sisi tumelazimishwa kufungwa. Na kama uamini, ngoja tarehe 8 ifike hapo tuone kama tutafungwa ile mechi.
Pengine hawa waamuzi kutokuwa wanafanya mambo sahihi, hususan wanatoa maamuzi sahihi kwenye nyakati mbalimbali kwenye uwanja au kwenye mechi husika, inaumiza au inadumaza ligi yetu hivi.
Inaumiza, alafu inakufanya unafikiria sana, yani inafikirisha. Unaweza kujiuliza hawa watu wanabeti au vipi? Manake haiwezekani kiuhalisia, haingii akilini. Kwa haraka haraka mimi nahisi kuwe na tume huru ya kuchunguza hawa marefa na wachezaji wanabeti. Kwa wenzetu washapiga hatua, wako advanced sana. Lakini mimi nina uhakika marefa hawa Bongo na wachezaji wao kabisa hawa wanabeti.
Wanabeti kabisa wote.
Yaani sio makosa ya kibinadamu yale. Yale ni kubeti kabisa yani. Yaani unalazimisha ili mkeka wako utoke. Ndio maana mtu unachezesha mpira unavyojua wewe.
Ili mkeka utiki.
Ili mkeka wako utiki.
Pengine hapo hapo watu wengi sana VAR ilikuja hapa wakajua msimu wa 2024 2025 kuna VAR, kana kwamba VAR ingekuwepo inatumika kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi kuna watu wasingestahili sehemu ambazo walipo kwenye msimamo.
Mimi sioni haja wala mantiki kubwa ya VAR kwa sababu huko Ulaya kwenye kwa wazungu kwenye VAR madudu yanatokea. Yaani kabisa unaona hii clear penalty au clear offside inachorwa michoro hadi mwenyewe unashangaa yani. Unaambua ile ni onside. Sasa mimi sioni mantiki kubwa ya kupigia kelele VAR. Waamuzi tu wajitathmini. Mwamuzi ajitathmini, ajue anachokifanya ni nini, ile ni kazi yake. Wewe ukichezesha kwa haki watu wakawa, Mungu lazima atabariki kazi yako. Yaani lazima kazi yako utakuwa unapendwa tu. Usitafute umaarufu kwa kulazimisha uzungumzio. Wengine wala wabeti wala walipwi, lakini mradi awe midomoni mwa wachambuzi, awe midomoni mwa watu, kwa sababu kashafanya ovyo. Ile inarudisha mpira nyuma. Sisi tushapiga hatua. Yaani sisi tunachotakiwa sisi tusilalamikie marefa. Tulalamikie vitu vingine. Timu yako mbovu ufungwe, bwana mimi mpinzani kanishinda 1 2 3. Lakini kila refa, kila kocha, kila mshabiki akihojiwa analalamikia refa. Sasa huo sio mpira huo.
Pengine hapo hapo tuje sasa hivi ligi yetu imepanda mpaka nafasi ya 4. Simba Sport Club mmehusika kwenye kuipandisha ligi hapa. Mnaithaminisha ligi yetu ya Tanzania.
Sisi ndio kawaida yetu. Sisi tunawabeba wao, wanapanda na mbeleko, wanachana mbeleko, tunawabeba tena. Ndio kazi yetu. Unajua siku zote mzazi mtoto akinyea mkono au kati. Kwa kama mzazi sisi tunaendelea kuwabeba, tu ndio kazi yetu. Unajua ukishazaliwa mkubwa au wa kwanza kwenye familia unakuwa ni punda. Wewe kazi yako kubeba mizigo tu. Wote unawabeba wote. Alafu ule mtoto wa mwisho last born yeye anachezea game tu. Ndio inavyokuwa.
Last born ndio nani sasa?
Last born si unawaona makundi hawamo?
Ndio last born.
Hao last born makundi au wakina Azam, hata makundi yenyewe anawashinda. Kwa hiyo sisi mwakani tuna create tena nafasi 4, waje wajaribu. Wao kazi yao kujaribu. Sisi target yetu tuvuke pale tunapokwama tuendelee mbele.
Ila mmekuwa mnadhamiria sasa hivi MUARABU, wachezaji 9 wote wa Tanzania, mnataka mfanye nini tena kwenye ligi?
Wao sio, unajua huu mwaka ubaya ubwela. Sisi tushakwambia ubaya ubwela. Kwa hiyo wewe kama unajua za hivi kama nzi, sisi tunajua za hivi. Wewe ukijua mbele, sisi tunajua nyuma. Unaponyanyua nyayo, sisi tunaweka mguu.
Kuna nini hapo? Hebu tupe kodi. Leo naongea kimafumbo sana. Kunyanyua nyayo nyinyi mnaweka mguu.
We yani kwa haraka haraka wale wachezaji wote raia watatu waliolipa uraia. Wale mimi siwaoni kama ni wachezaji wa Singida United.
Kwa haraka haraka.
Ile ni pesa inatolewa mfuko wa shati na kwa mfuko wa suruali. Msimu ukisha utaniambia wale wachezaji wote wa Yanga.
Wale wote wakina Arthur Baga.
Wote wa Yanga.
Watatu wale wote.
Msimu ukisha utakuja kuniambia. Yaani itakuwa timu imepewa faida kubwa sana. Kwanza itakuwa na wachezaji wenye quality kubwa ambao so wageni lakini wamepewa so raia, wamepewa uraia, wanakuwa wanahesabika ni wazawa. Tayari una advantage. Huwezi ukapata quality ile kwa wachezaji wazawa. Kwa wao tayari wana advantage. Kama Kamara yule Diarra atakuwa na mpinzani yule kipa yule aliyepewa uraia anaitwa Ubanini sijui Nigeria yule. Anahesabika kama yule ni raia. Kwa hiyo sasa hata Kamara akiwazingua ina maana hawana wasiwasi. Kamara akipata majeruhi hawana wasiwasi. Kamara akipata majeruhi akishika komeni watu wanashika, akipangwa komeni watu wanashika kichwa. Kwa hiyo sasa hivi akiumia Kamara, Diarra, kama majina ya Kamara Diarra, akiumia Diarra wanaye mbadala. Yale ni matokeo yale. Lakini sisi tushajua yani kinachoenda kutokea. Ndio maana sisi tume hata kama sio kweli watu wanataka hawataki kubadilisha uraia, lakini tunataka tujue vigezo na masharti vilivyofanya wale wape uraia kwa haraka ni vipi, na hawa wetu tisa watakosa kwa vipi, ili tukae
Hapo ndo nataka ujue mkae sehemu moja.
si ndio maana ubaya ubwela, tukae juu ya meza, hawa wamepataje, hawa wamekosaje, hawa wamefuzu vigezo vyao vipi, hawa wamefeli vigezo vyao vipi. Tutaanzia hapo.
Nyie Simba mmeombea wenyewe, wenyewe wameomba wenyewe.
Wewe una uhakika wameomba wenyewe wale? Wanamjua nani pale hadi waombe wenyewe? Kama kuomba mwenyewe, si aliomba Morrison hadi akagaragara. Aliomba hadi akajirikodi anamtaja hadi Mama Samia. Mama Samia nisaidie, mimi nataka kuwa raia, alipata. Inakuingia akilini kwamba wale wameomba wenyewe. Ile mamlaka imetumika.
Au kisa kuna mheshimiwa nyuma huko.
Na nikuulize swali moja, ukiachilia wale wachezaji, hakuna watu wengine wengi wanaotaka uraia? Kuna wageni wangapi hapa wanazurura wanataka uraia? Mbona hawapati uraia? Kama ingekuwa urahisi kama kununua karanga. Pale kuna tagi ubavu imetumika. Hasa kama tagi ubavu imetumika na sisi wamenyanyua nyayo, sisi tunaweka nyayo.
Na nyinyi mnataka ile takibabu iliyotumika pale pale.
Itumike kule na huku. Kule si alisajiliwa Feitoto akaletwa huku. Alisajiliwa Feitoto Yanga B kule akaletwa huku Yanga A.
Kwa ile Yanga B.
Haujui?
Ile Singida bana.
Mwigulu Nchemba na nafasi gani pale?
Asi ana nini? Wana uongozi huko Yanga.
Na kule
Pia naye ana kikosi.
inawezekanaje sasa kwenye soka? Inawezekanaje ukamiliki na timu mbili? Huku mwanachama huku mmiliki, inawezekanaje?
Ndio tagibabu ile.
Ile tagi ubavu ile. Yaani hela inatolewa mfuko wa shati na kwa mfuko wa suruali. Wale wote mwakani Yanga wale wote Yanga.
Wale watatu.
Na sisi hawa tisa wanataka wapewe uraia, wawe raia wa Tanzania, alafu tuanze tena usajili upya moja.
Mleta wageni tena.
Tulete wageni wengine tisa. Na kama wanafaa tunawapa uraia hivyo hivyo. Si ndio walivyotaka? Sasa hapo unatukomoa sisi, unaikomoa nchi.
Mnadhamiria kukomoa soka letu.
Ubaya ubwela, yani maana ubaya ubwela, yani unaponyanyua mguu sisi tunaweka mguu. Yani tumezamiria kweli kweli. Yani hii ni vita ni kubwa. Na lazima safari hii tuipigane mwanzo mwisho. Na tumezamiria kweli kweli.
Tabora wameahidiwa fedha huko.
Waidiwe bwana.
Wanajipanga mazoezi usiku na mchana.
So waidiwe fedha. Na hao wanaoahidi waingie nao wavae jezi.
Wote.
Yaani hao wanaoahidi isitoshe waingie nao wachukue jezi. Wale wanachezea miguu ya bajaji mchana kweupe, mbuzi anakula majani.
Wale.
Miguu ya bajaji unajua mingapi?
Mitatu.
Mitatu na pointi tatu. Mchana kweupe mbuzi anakula majani. Uwanja wao hauna taa ule. Kwa hiyo mapema tu.
Wana kikosi, Azam kapotea, Yanga kapotea pale.
Wana kikosi? Wana pointi ngapi?
Wako nafasi ya 5.
Nafasi ya tano wana pointi ngapi? Nafasi ya tano hata shirikisho haumo. Wana kikosi gani sasa? Wana kikundi cha wauni, hawana kikosi.
Kile kikosi kinafanya vizuri.
Kikundi cha wauni kimetoka ile ile Yanga B, wamepelekwa kule, baadaye wanarudishwa tena huku. Yaani sijui hata, yani unapeleka huku unarudisha huku, unapeleka huku unarudisha. Juzi wanasema tunaomba wachezaji wale tuliokupa mkopo kwa vile wamefanya vizuri warudi huku. Wanahangaika na ile yote ni kuizofisha Simba. Sisi tunapiga dada mtu, kaka mtu, baba, mwenyekiti, sote sisi tunapiga msimu huu.
Kwa mnacheza na watu wengi.
Sisi tunapiga familia nzima, tuachi mtu safari hii.
Alafu naona kama hii imewakomaza Simba Sport Club. Kwa sababu ukija kuangalia asilimia kubwa mechi ambayo wamecheza away hususan mikoani, timu nyingi huwa zinaidiwa na Simba Sport Club hii imewakomaza mpaka kufika hapo kuongoza ligi.
Wanakuja hadi wa mkuu wa mkoa viwanjani wanakuja kuleta. Sisi safari hii tumezamiria. So ugenini viwanjani hivi, hata ugenini kimataifa. Sisi tunaruka na yoyote. Yaani hatucheki na yoyote sisi. Sisi tunaruka na yoyote. Ugenini uwanja wa ndani hatujapoteza hata mechi moja ugenini hapa. Sasa mimi sioni kabisa yani kwamba eti Tabora tusumbue sisi. Sisi tuna jambo letu, Tabora tusumbue. Sisi hesabu zetu kali. Kwanza hesabu zetu huku Champions League hamna tuje kupoteza kombe, tuje kupoteza mechi finali.
Kama upande wa pili aliyofanya.
Sisi tufanishe nao. Sisi tukishafika finali ile kombe hatuliachi. Tukishafika finali lile kombe tuliache, tunacheza kwa Mkapa, tunacheza na kule. Sisi tunacheza kimahesabu sana. Mix by yes, yani tunapiga ile. Unatafuta sare, unakuja kutafuta goli moja hapa, unapaki container. Tia Kagoma, tia Okejepha, tia kaka mkubwa nani huyu Ngoma. Labda upite na helikopta udondoshe mipira. Unapitaje? Na kama mara kwa anataka hadi penalty. Unafungaje?
Ngumu sana.
Mimi sioni Simba, yani msimu sioni Simba. Yani sisi tunatembea kifua mbele mapema sana. Yani tunakuja kutangaza ubingwa mapema sana sisi.
No.
Bado mechi mbili tatu hadi tunakuja kumalizana nao hao. Tayari. Kwanza sisi tunamalizana na Azam mwezi huu wa pili huu. Mwezi wa tatu tunamalizana naye dada yao huyo, nyuma mwiko. Tunabakisha hao vyamba mkumbe hao. Hao wanaziki hadi kwenye nyayo. Sisi tunakuja kupiga piga wote. Kwanza wakitoka na basi hadi wakija kufika KMC washachoka, washafungwa hata hajaingia uwanjani.
Afisa habari wao umeona? Yuko Morocco sasa hivi. Anasema afisa habari mwenye medali lazima awe kwenye sehemu kubwa kama hiyo.
Hana kazi ndio maana kaitwa kule. Wenye kazi wote si wako busy na kuandaa timu zao. Yeye ana mashindano gani? Ligi imesimama huku mpaka mwezi wa pili. Ataachaje kwenda kule?
Si leo wanacheza
Wanacheza kombe gani?
CRDB
Hiyo timu unaijua wanacheza nayo?
Copsco.
Hata kuna timu inaitwa Cops. Cops si polisi. Hata kuna mchezo, kuna timu ni fair competition kwamba draw inapangwa, yeye hayuko timu yoyote pale. Kwa hiyo hata kundi likitoka, yeye akichukua hata mpira akipewa nafasi hiyo ya kuchagua kipira, ataonekana matokeo hajapangwa, hana timu, ana timu gani? Lakini yeye kaitwa kule kwa ajili ya kwenda kuandaa zile meza, kupanga panga juisi, kupanga panga viti vile, ndo kazi yake.
Ila kaheshimisha nchi.
Kaheshimisha wapi bwana? Wewe unaheshimishwa kwenda kualikwa ukapange viti. Yeye kaenda kupanga viti kule na kuwakaribisha watu mlangoni. Wanaheshimishwa, tumuone kaka VIP kama kaheshimisha nchi.
Ila kaalikwa lazima atakaa pale, tutategemea kukaa pale.
Tumuone kwenye ile meza ile draw inapangwa ile VIP pale, yeye yumo. Au katika wale wanaopanga draw ile na yeye awepo. Bwana fulani nenda kachague mpira pale yani yule kaitwa kwa ajili kama mwakilishi tu. Kutokana na wako busy na kazi zao, wewe nenda una kazi.
Au kaenda kwa kimvuri cha engineer.
Inawezekana lakini sidhani. Yule mimi nakwambia hana kazi ndio maana kaitwa.
Ana kazi.
Ndio maana kaitwa kule. Wale walioitwa kule wengi sio timu zao zinashiriki mule. Sasa yule hayumo hana kazi ndio maana kaitwa akawakilishe nchi. Ahmed Ally ana kazi, yuko busy. Sasa hivi timu anaiandaa icheze robo, anaiandaa icheze CRDB hiyo shirikisho. Kesho kutwa ligi inaanza na huyo Tabora, utamtoa mtu kwenye maandalizi kama hayo alafu aende kwenye shughuli ya siku moja tu anarudi.
Wenyewe anasema Ahmed Ally yeye sio kocha.
Ahmed Ally sio kocha lakini yeye ndo anaizungumzia timu. Kwa hiyo hapa likitokea la kutokea anaongea nani? Yanga anaongea nani sasa hivi?
Yeah. Wako wengi pale kitengo cha habari.
Kitengo cha habari nani anaongea?
Na Bugatti pia yuko kule kule.
Bugatti ni msemaji wa Yanga sasa hivi.
Si ndio kitu kule kitengo cha habari kule.
Ikiwa rais kamkataa wewe unasema kwa kitengo cha habari hana kazi. Huo naye mtaja naye hana kazi, anajitegemea kajiajiri. Manara TV kajiajiri naye anaungaunga tu kama sisi. Huyo alienda kule msaidizi wake nani ambaye kutokea jambo atamsemea, atasema mwenyewe Engineer Hersi.
Rais ataongea.
Ataongea. Sasa unamuondoa mtu kwenye majukumu yake alafu unakuja kuvaa majukumu yake. Rais huyo huyo utakuta rais huyo huyo ndo msemaji, rais huyo huyo ndo mweka hazina, rais huyo huyo ndo mwakilishi, rais huyo. Madaraka lazima uyagawe ili ufanisi wa kazi uwepo. Ili kesho kesho kutwa limetokea la kutokea, kila mtu aujue kwa nafasi yake. Sasa wewe msemaji, wewe mweka hazina, wewe mhasibu, wewe mhandisi, wewe mdhamini, wewe rais, inawezekanaje majukumu hayo?
Sana.
Agawe majukumu, kila mtu kwa nafasi yake. Umemtoa Ally Kamwe, bwana msaidizi wako huyu hapa, atakusemea huyu. Hawana hata kazi, wamejazana tu pale. Sasa hivi wanafanya kazi gani? Makundi hawapo. Cha robo finali hawapo. Huku tushawaacha pointi moja. Na wasitegemee kwamba hiyo pointi moja atatukamata ndo hadi ligi inaisha. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo sasa.
Maana walisema Januari ikifika tutajua anaongoza ligi nani. Sasa sijui Januari ya mwakani Na ikifika Januari mwakani ina maana sisi tushatangaza ubingwa siku nyingi huko. Siku nyingi.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.